Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila leo kwa kushirikiana na kampuni ya KC ambayo iko chini ya Chris Lucas ametoa msaada wa wheelchair, viti vya kutembelea watu wenye ulemavu bure kabisa, ambavyo vimetolewa na CEO wa KC. Baada ya kukabidhi viti hivyo, mkuu wa mkoa akazungumza na waandishi wa habari.
Nikushukuru sana kaka yangu mkurugenzi mtendaji wa KC, kaka yangu Lukosi, kwa sababu sio wote wana moyo kama wa kwako. Hebu tumpigie makofi jamani kwa kazi kubwa. Upendo na wema hautegemei hela. Wapo wenye hela nyingi sana, lakini hawajawahi kuwaza kuyafanya haya ambayo yeye ameona ni muhimu kuyafanya. Mimi nilipomuomba, walikuja walemavu karibu watatu ofisini, tunaomba msaada, tunaomba msaada. Lakini ndipo nikampigia simu kumwambia, bwana, hebu nisaidie wheelchairs chache angalau niweze kusaidia hawa walemavu waliofika ofisini. Akaniambia, mkuu wa mkoa, nikikusaidia wheelchairs 5 ulizoziomba watakuja wengine tena ofisini. Hebu naomba nikusaidie hizi ambazo zipo sasa, halafu nitakapokwenda tena Uingereza nitachukua tena zingine kwa ajili ya mahitaji ya wananchi wa Dar es Salaam. Bado nikamuona ni mtu mwenye moyo wa ajabu sana, na kwa heshima nikamwambia, hebu hapo hapo ofisini nitafutie wale wenye mahitaji, wanaohitaji mahitaji haya, ili baraka hizi zianzie hapo hapo kwenye viunga vya KC kabla tujaenda kwenye viunga vingine. Ndugu zangu wazazi na ndugu zangu mlioko hapa leo, ulemavu wa watoto wenu na ulemavu wa ndugu zenu na ulemavu wa mama na baba na mtu mwingine ameuumba Mungu mwenyewe wa mbinguni. Na wapo watu ambao wanashindwa hata kwenda kutafuta mali, kutafuta fedha, kujishughulisha, kwa sababu pale nyumbani haelewi mtoto huyu ambaye ni mlemavu au kijana ambaye ni mlemavu atamwachia nani pale nyumbani. Sasa pia Mheshimiwa Rais ameelekeza afuatayo kwamba sasa tuandae data za watu wote ambao wamekuwa na watoto walemavu ndani, muda wote wanashinda na watoto walemavu, wanashindwa kwenda kutafuta mali. Ameelekeza kwamba tupate data ili mikopo inayotolewa na serikali ianze na wale ambao hamna uwezo wa kwenda kutafutia mbali kwa sababu ya watoto wenu. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameliona hili. Na mimi nikiwaangalia hapa, hata leo ofisini amekuja mtu mmoja akaniambia anashindwa kuendelea na kazi zake kwa sababu ya afya ya mtoto wake. Mtoto ambaye ni mlemavu ana miaka 5, hajakuwa kwenda popote, lakini alishakuwa na biashara anafanya, na mama mke wake ndio alikuwa msimamizi, lakini alivyoweka mtu mwingine ambaye siye ndugu yake ameishia kufilisika kwa sababu anamuibia. Kumbe aliyekuwa sasa na moyo wa kuiratibu ile mali alikuwa ni mke wake ambaye sasa anamlea mtoto ambaye ni mlemavu na anashindwa kuhimili vishindo. Lakini leo hii mmekwishaona kwamba mali hizi, wheelchairs hizi, hanunui kila mtu kwa sababu ya bei kuwa juu. Na ndio maana hata hivi juzi, ndugu zangu, mmeona hata makelele yanayopigwa kuhusiana na bandari yetu ile ya Dar es Salaam. Huyu mwenzetu anafahamu namna gani anavyoingiza vile vitu kutoka kule Uingereza kuja hapa kwetu. Mifumo ya sasa ya bandari yetu bado haijawa rafiki sana, ili angalau mali hii kama inauzwa kule Uingereza kwa shilingi 10,000 ya Tanzania, basi mambo yangekuwa mazuri hapa tungeweza kupata kwa shilingi 15,000 pengine za Tanzania. Lakini gharama zinakuwa juu, kwa sababu hata yule mtu wa meli anapoleta, badala ya kushusha mzigo wake haraka arudi, anaambiwa paki kwanza, kwa sababu moja, vifaa vya kushusha mizigo sio vingi, lakini mbili, mahali pa kupaki meli ili tuweze kupakua sio pengi, na kwa mantiki hiyo meli inalazimika kukaa kwa muda mrefu, kupandisha gharama za vitu ambavyo havikustahili. Na ili nchi iweze kubadilisha kabisa bandari yetu, inahitaji isimamishe kila kitu, isahau kulipa mishahara, isahau kufanya vitu vingine vyote vya msingi, bali nguvu zote zielekee kwenye bandari hapo. Na ndio maana pia Mheshimiwa Rais akasema hapana, kwa kuwa Mtanzania huyu ndiye anayeumia kwa kuuziwa vitu kwa bei ya juu kwa sababu tu ya gharama ambazo zinakuja kupatikana kwenye ardhi ya Tanzania, hebu tuone namna tunavyoweza tukafanya Tupate ubia wa uendeshaji wa bandari ili mwisho wa siku basi mambo yaweze kwenda vizuri. Hizi wheelchairs, haya magari na vitu vingine vya namna hiyo, kaka yangu Lukosa anafahamu. Kama mifumo yote ingelikuwa sasa iko rafiki, manake ni kwamba gharama ambazo tungekuwa tunazipata hizi mali, moja, tungeipata kwa haraka, lakini mbili, tungeipata kwa bei ya kawaida kuliko bei ambazo zinapatikana sasa, kwa sababu ya teknolojia kuwa ndogo, mageuzi ya kibandari kuwa madogo pia. Na ndio maana tunasema sasa ngoja angalau tufanye kila kitu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naombeni katika sala zenu. Leo mmeona hii misaada inatolewa hapa leo na wenzetu wa KC. Muombee sana katika sala zao ili waendelee kuwajali watu ambao ni walemavu na watu ambao hawana vipato vikubwa.
Ndugu zanguni, tumewaita hapa kwa wito kutoka kwa mkuu wa mkoa. Alipoona tunatoa wheelchairs, akasema anawaombea na yeye wananchi wake wa Dar es Salaam au wa eneo karibu na ofisi zetu, ili aje awakabidhi na yeye. Zilikuwa zimeshauzwa nyingine, nyingine zilikuwa zishatolewa. Kwa hiyo ikabidi tuzuie mauzo yote ya wheelchair kuitikia wito la Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na tumesimamisha kabisa saizi, hatuuzi tena wheelchairs. Tumeamua tutakuwa tunatoa ikiwa kama fungu letu la 10 kurudisha kwa Mwenyezi Mungu. Tunatoa kama kurudisha kitu fulani kwa jumuiya, kwamba tusiwepo tu hapa eti tunauza madungu, tunauza vibebi dungu, alafu ndugu zetu walemavu tunawatimulia vumbi, hawana hata wheelchair, wengine wanatembea huku wakijivuta chini. Kwa hiyo alivyotuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukaitikia wito kwamba tutatoa zilizopo. Kwa bahati mbaya zimepungua, zimebaki chache, lakini watakaopata leo watapata, lakini wote mtakaokosa hamjakosa. Kwani Jumamosi mimi naenda Uingereza, natahakikisha naleta wheelchairs nyingi sana. Container, kila container tatu za kwanza nitahakikisha naweka wheelchair walau 50 ili ziende moja kwa moja kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo wale wote ambao mtaandikishwa majina au wale wote ambao wameleta wawakilishi wenyewe hawakuweza kufika kutokana na matatizo yao ulemavu, kwamba hawawezi kufika kwa sababu sio kila mtu anaweza kufika. Majina yote tutayachukua na tutamkabidhi Mheshimiwa Das ambaye naye amekubali kwamba atafacilitate akija, basi hizo wheelchair zikija zitakabidhiwa. Naomba niwaahidi tu kitu kimoja. Sio tu tutatoa wheelchair, tunataka tutoe vingi. Tunaamini kwamba tukitoa kwenu basi nanyi mtashukuru na mtatuombea kwa Mwenyezi Mungu ili tuzidi kuwa na nguvu, tupate nguvu zaidi za kukusanya vitu kama hivyo na tuweze kupata nguvu za kuendeleza kazi zetu na kubariki kazi za mikono yetu. Ndugu zangu, kitu kimoja nataka niwaase. Najua watu mna ulemavu hapo wengi wana mbalimbali, na sio kila ulemavu unaonekana. Kuna ulemavu mwingine unamwona mtu anatembea unadhani ni mzima, kumbe na matatizo yake ambayo hayaonekani. Najua kuna changamoto za tiba, kuna watu wanahitaji tiba maalum, wanaweza kama anatakiwa tiba, au kuna mtu mwingine anaweza kawa anahitaji hata mifuko tu ya kuweza kujisaidia. Hasa kwa wale wenye hitaji maalum ambao wanadhani sisi kama KC Global Links tunaweza kuwasaidia, naomba tukimaliza shughuli hii mwafuate vijana wangu, muingie ofisini, orodhesha matatizo yako. Kama tuna uwezo tutakuletea bure bila kuchaji hela yoyote. Kwa heshima ya mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakushukuru sana kwa kuja. Nakushukuru sana, ni faraja kubwa kuona umekuja kujumuika nasi, na nakuahidi lile ombi lako ulilohitaji wheelchair za kutosha, kwa sababu uliniambia kwamba hutaki kuona watu wenye shida, wenye uhitaji wakiwa wanataabika kujiburuza barabarani wakati kuna watu wana uwezo wa kutoa wheelchair. Nitalitimiza. Mimi kama mkurugenzi mkuu wa KC Global Links nitahakikisha hakuna mtu anayehitaji wheelchair Dar es Salaam anatembea kwa kujiburuza. Nitahakikisha wote wanapata.